Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wanakupenda sana, na ndiyo maana umeona wamejitokeza kwa wingi wao kwa ajili ya kuja kukulaki rais wetu. Mheshimiwa Rais, mimi niliyosimama mbele yako ninaitwa Shamsia Azizi Mtamba, ni mbunge wa jimbo hili la Mtwara Vijijini ambaye natokana na chama cha wananchi CUF. Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuhakikisha unaleta maendeleo katika majimbo yetu. Mheshimiwa Rais, mimi kama mbunge ambaye natokana na chama cha wananchi CUF sisiti kukupongeza. Uongozi wako unaendesha vizuri bila kujali kabila, bila kujali udini, lakini bila kujali itikadi za vyama. Wewe umekuwa rais wa wote, unatupenda wote wa Tanzania, na ndio maana maendeleo yanashuka katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuhakikisha barabara zetu zinapitika vizuri, barabara za vijijini zinapitika vizuri, na hapa nilipo katika kata ya Nanguruwe tuna barabara hii ambayo inaelekea na Mayakata nayo inapitika vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ninakupongeza kwa kazi kubwa ambayo inaifanya katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nikushukuru na kushukuru sana kwa kutuletea fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara Vijijini. Mheshimiwa Rais, umetuletea fedha bilioni 7.5 kwa ajili ya maendeleo katika jimbo hili la Mtwara Vijijini. Fedha hizo zimekwenda kutumika katika nyanja mbalimbali ikiwemo afya, elimu, maji pamoja na utawala. Mheshimiwa Rais, sisiti kukushukuru na kushukuru sana. Mimi ni mbunge ambaye natokana na chama cha wananchi CUF, lakini hujasita kuleta maendeleo katika jimbo hili. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, changamoto hazikosi katika jimbo letu, changamoto bado zipo. Tunashukuru kwa hatua kubwa ambayo mmeichukua serikali ya kuanza kutatua changamoto ya maji katika jimbo hili la Mtwara Vijijini. Lakini Mheshimiwa Rais, bado natambua jitihada za serikali ambazo zinachukua kwa kutumia chanzo cha maji cha Mto Ruvuma. Wananchi hawa unaowaona mbele yako katika kata hii ya Nanguruwe bado wana changamoto kubwa sana ya maji. Tunasubiri kwa hamu mradi wa maji mkubwa uje ili uje umalize changamoto ya maji katika maeneo yetu. Lakini pili, Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa kutuwekea barabara hii inayokwenda mpaka Newala. Lakini bado Mheshimiwa Rais, tuna barabara yetu ya uchumi ambayo inatoka Msimbati, ambayo inatoka Mtwara mjini kuelekea Msimbati, ambako kwenye visima vya gesi asilia. Mheshimiwa Rais, nikuombe, wewe ni mama msikivu ambaye ukiambiwa kitu unatekeleza. Mheshimiwa Rais, iangalie barabara hii ya uchumi. Mheshimiwa Rais, barabara hii ina umuhimu mkubwa sana, tunaomba utujengee kwa kiwango cha lami kutokana na miundombinu ambayo ipo kule ya maliasili ya gesi asilia. Lakini pili, Mheshimiwa Rais, nikushukuru, kuna kata umeweka historia katika jimbo hili la Mtwara Vijijini, na hii utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, umetoa sadaka kubwa sana. Kata ya Mango Pacha Nne, tokea tumepata uhuru hawakuwahi kabisa kufurahia huduma muhimu ya maji safi na salama. Lakini Mheshimiwa Rais, ulitupatia fedha milioni 350 kwa ajili ya kutatua changamoto ya maji katika kata ya Mango Pacha Nne. Wananchi wa Mango Pacha Nne wamenituma Mheshimiwa Rais, wanakushukuru sana. Wakina mama wanakushukuru, umewatua ndoo kichwani. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Rais, usichoke, bado changamoto zipo, lakini mazuri unayoyafanya katika nchi hii mimi nasadiki kusema yanaonekana. Mama, piga kazi, sisi wanawake wenzio tuko nyuma yako na tunakuunga mkono 100%. Mheshimiwa Rais, hapa kuna changamoto ipo kwenye suala la pembejeo. Tunakushukuru, umeleta pembejeo kwa wakati, lakini kuna changamoto kubwa ambayo ipo kwa wakulima. Pembejeo hawapati kwa wakati kutokana na sababu ifuatayo. Kwanza, kumekuwa shida sana ya vitambulisho vya NIDA.
Kwa hiyo mkulima anashindwa kujisajili ili kupata pembejeo kwa wakati. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Rais, zoezi la vitambulisho la NIDA basi liwe kipaumbele ili jimbo hili kuna wakulima wakubwa sana wa korosho waweze kupata dawa kwa wakati. Mheshimiwa Rais, sina maneno mengi ya kusema juu yako zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie afya, akujalie uhai. Basi inapo majaliwa na 2025 tutakuunga mkono ili uweze kuendeleza nchi yetu. Baada ya kuzungumza haya, Mheshimiwa Rais, kutokana na muda ninakushukuru sana. Karibu sana katika jimbo la Mtwara Vijijini.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Shamsia oye! Wananchi wa Nanguruwe, mmemwona mbunge? Aya.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.